Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake, hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa Kidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomwongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?
Ni wakati mwingine tena, ni wakati wa jioni hivi, night fulani hivi ambayo imetulia sana. Najua utakuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Nataka nikwambie tu, niko na mkali ambaye anahakikisha vichwa vya wasanii vinakaa katika mwonekano mzuri. Kama utakuwa umeushuhudia mwonekano mzuri wa Harmonize akiwa amenyoa nywele zake na akawa amepoa zaidi, basi huyu ni jamaa ambaye yeye ndiye amehakikisha kwamba Harmonize amepoa kwa namna ile pale. Nikaona kusiwe na noma nije kumtafuta na tupige naye story mingi sana kuhusiana na hili jambo. Mzee wangu, mambo vipi?
Tafu inakuwaje?
Unyama ni mwingi sana.
Namshukuru Mungu bwana.
Okay, unafahamu tunapokuja saluni tunanyoa, mara nyingi nywele zile zinazodondoka zinafagiwa na zinawekwa kwenye dustbin. Nataka nifahamu kwa upande wa wasanii ambao wewe umewanyoa, nywele zao huwaga wanaondoka nazo ama unabaki nazo kwenye dustbin, mzee wangu?
Mzee, ndio sana ushirikina sasa.
Au unajua mfano mambo bwana, kuna kuibiana nyota, vitu kama hivyo. Mtu anaweza asikuamini kwamba niache nywele yangu hapa. Mtu anaweza kaja na mfagi wake akafagia kabisa akapukuta kabisa hadi kuna kitambaa isibaki nywele. Kwa wasanii ambao wewe uliwanyoa, nywele zao waliondoka nazo ama wewe ulibaki nazo?
Hamna bwana, kwani si mteja, wewe ni mteja kama yaani kuwa msanii kusababisha wewe usiwe mteja au kuwa msanii wewe kufanya kusababisha wewe usiwe mtu wa kawaida. Msanii ni nini? Yaani msanii ni kama tuseme kama ni wadhifa wako wewe. Kwa wadhifa wako wewe, kuna mawaziri tunawanyoa, kuna wabunge tunawanyoa. Utaratibu ni ule ule tu kwamba mtu atanyolewa nywele kisha katika ishakuwa uchafu tena. Sio uganga tena. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Na katika wasanii wote ambao uliwanyoa hakuna mtu ambaye alitaka kuondoka na nywele zake?
Hapana, labda mtanzania ambaye alitaka kuondoka na nywele zake. Kuna msanii mmoja hivi alikuwa anaimba The Mafix. Lakini ni rasta, sio nywele. Mtu yeye akikata rasta zile baadaye atakuzirudishia. Yeah, kwa hiyo
Hizo rasta ni kawaida, mtu akikata anachukua anaondoka nazo.
bana, akichukua hizo inakuwa ni uchafu mzangu. Hizo ni imani za kishirikina sasa. Unaona? Kwa
Lakini pia hata kuna mteja tu wa kawaida ushakutana na changamoto kama hizo, watu wanaamini kuondoka na nywele zao?
wapo ndugu yangu. Wateja tu wapo. Kweli wapo.
Okay, na nyinyi kwa upande wenu vinyozi zile nywele ambazo, kwa sababu nywele siku zote haiozi, eh? Nafahamu nywele hata ukifikia haiozi. Utaratibu wa kupunguza ule uchafu huwaga mnazichoma au mnazifanya vipi?
Nywele babu, hapa ni Dar es Salaam. Kuna manispaa, kazi yake ni kuja kukusanya uchafu kwa sababu ishakuwa ni waste. Wanakusanya wale, tunaweka nywele, wanapeleka. Sisi tujui wako zipeleka, hatujui hata sisi wenyewe. Kwa hiyo wanamwaga au wanachoma. Kwa hiyo ishakuwa uchafu. Ndio maana mtu anakuja saloni kufanya usafi awe mpya.
Okay. Na dili ambayo wewe ulipata kumnyoa Harmonize so far mpaka saizi imekufungulia milango gani, ama kuna faida gani nyingine ambayo umeipata kwamba mpaka nilivyomnyoa Harmonize kuna faida hii ni ambayo nimeipata?
Of course kiukweli ni jambo kwangu mimi, ni jambo kubwa. Of course kuna watu ambao wakawa nifahamu leo wamenifahamu. So naongeza fan base ya watu, naongeza customer na trust kubwa pia kwa watu wengine. Mimi naamini hadi mashabiki wa Harmonize wanaomwamini Harmonize nao pia watamtrust mimi. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, kimeongeza kitu kikubwa. Naamini huko mbeleni pia vitu vinakuja. Kufanya kazi nzuri ndio kila kitu mimi mzee wangu ninachokiamini.
Ni msanii gani ambaye ukimtazama unaona kabisa kwamba angenyoa staili fulani angepoa sana, na staili ambayo yuko nao kichwani amezingua? Ni msanii gani ambaye katika staili ya kichwani amezingua, ambaye unaona kwamba nikimkata hivi atakaa poa, lakini kwa hapa hayuko fresh?
Wasanii wako wengi. Kwa sababu ukimuelezea mtu, unajua ndio maana nikasema kwamba msanii atakuwa ni mtu wa kubadilika sana. Kuna msanii analazimisha kufanya kitu kimoja kwa sababu labda ya nywele zake, akitoa hiyo style ataona kama hajapendeza, lakini kuna ile kuanza mwanzo. Unaamua kuna mtu anaweza kuamua kukata nywele zote kwa ajili ya kufanya definition ya style mpya. Unaona bwana. Kwa Wasanii wapo wengi mzee wangu, unanyoa.
Ama nikuulize ili hapa, ni msanii gani ambaye ulishawahi kumnyoa ukaona kabisa kichwa chake kimepinda pinda hivi, yani hadi mashine inakwama, ni kuipata ile style ambayo atakaa fresh ilikuwa tabu sana. Ni msanii gani huyo?
Babu, mimi naomba nitoe siri za watu bwana. Unajua mteja ni mfalme. Kwa
Na kinyozi ni kama doctor, hutaki kutoa siri za watu, sio?
mimi kama daktari yani.
Safari yako ya kunyolea kabla hujakutana na Harmonize ilianzia wapi?
Da, safari yangu mimi ya kunyoa imeanza kitambo sana. I think toka shule mimi nafanya hii kazi. Unajua kitu ambacho unakifanya unakipenda. Kwa hiyo yamekuwa ndo maisha yangu kwa sababu kitu nafanya napenda sana. Kwa kupenda kunyoa mimi sifanyi for fun. Sifanyi kwa sababu labda nimekosa cha kufanya kingine, hapana. Nafanya kwa sababu kitu ambacho nakipenda kufanya. Kwa hiyo nimeanzia shule yani.
Okay, watu wanaamini pengine dili lile la Harmonize ndo dili kubwa sana wewe kulipata. Kuna dili lingine kubwa tofauti na lile la Harmonize ambalo wewe ulilipata?
Of course sio kwamba dili, mimi nishafanya kazi na watu wengi sana before hata Harmonize. Sema vitu vingine sio la waga watu labda hawavionagi au sio, vingine ni na watu ambao wanafanya kazi na vingine ni viongozi, sio watu wa media. Kwa hiyo hawapendi labda zile kuonekana na nini. Sasa yule ni msanii. Ukifanya kitu kama hicho lazima kitaonekana ni kikubwa zaidi.
Okay, tofauti na Harmonize, kuna list ya wasanii ambao wewe umewanyoa na ukahakikisha kwamba muonekano wao kichwani unakaa poa. Wako wangapi na sofa unaweza kunitajia?
Mimi nimenyoa wasanii wengi, wengi. Nimenyoa kina Mbosso, kina Rayvanny, wengi sana wengine, yani wasanii almost wengine ni yani ni wasanii wengi. Kwa sababu pia kuna wasanii ambao ni wadogo wadogo wengine pia ambao nimewanyoa, kwa wapo wengi.
Okay, ni mara nyingi unapigiwa simu na wafuata sehemu zao ofisini maybe vitu kama hivyo, ama wanakuja saluni moja kwa moja?
Yeah, of course kuna wengine ambao wanakujaga ofisini na kuna wengine ambao wanafuataga majumbani kwao kwa sababu ya ubusy wa kazi zao. Yeah.
Okay, unapomnyoa msanii mkubwa maybe kama Harmonize, uwaga unafikiria kwamba nikosea jamaa anaweza akachukia ama vitu kama hivyo?
Hamna, kwa sababu mimi na mimi ninapokuwa namnyoa lazima nimpe maelekezo bana, kaa mkao wa kunyoa, tunyoane upendeze. So mambo mengine inabidi afanyaje? Aya ya chisile mimi singepeleka bana nikamkosea, lakini pia siwezi kumkosea kwa sababu ni kitu ambacho mimi kipo akilini mwangu nakifanya kwa sababu sifanyi kwa sababu sibahatishi, nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakijua.
Okay, kuna masuala ya kunyoa bana, unaweza kumkalisha mtu kataka kumnyoa. Kinyozi ukimwangalia unaona kwa kichwa chake hiki kuna style fulani hivi, huyu jamaa nikimkata atapendeza, lakini utakuta mwingine hataki, anataka style ya tofauti. Ubishani kama huo unapomshauri mteja kwamba ukikaa katika style hii kuna kichwa chako itapendeza, hii haiwezi kupendeza, inakuwaje?
Kiukweli ndugu yangu, hiyo changamoto moja ni kubwa sana hiyo. Yaani changamoto kwa wateja, kwa watu wengine maarufu ni changamoto kubwa sana. Yaani kulingana, lazima umshauri mtu pia kwamba bana, ni kweli inatokea mtu anataka bana style hii, nataka ninyoe hivi hivi. Yaani wewe hapo kwamba bana kichwa chako kiko hivi, hauwezi kunyoa hivi ukapendeza. Kwa ukimshauri una haelewi, basi mimi siwezi kumnyoa bana, siwezi mimi siwezi pia kuharibu kazi yangu. Kwa sababu nitamnyoa asipopendeza tena kunitangaza mimi vibaya. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nitamshauri kulingana na kichwa chake jinsi kilivyo, anyoe apendeze.
Niyo mkweli tu. Yaani Marioo bado yani. Huyu nani huyu wa pombe pombe huyu, pombe bia tamu. Ah, huyo bado. Yaani haujulikani muziki wake hata ukienda kuimba Kilosa hawamjui. Huko anapeana matunzo. Sasa tunzo kama hizi huwezi kumpeleka Simba bro. Sasa tunzo za kupeana za Tanzania hapo ndo kama sema eti unaenda sawa na Mondi. Wewe hadi Ruby si Nandi naye anapewa tunzo. Tukatoka usingizini huko. Kwa unapozama Marioo huyu anajulikana kwa Tanzania, si naongelea dunia. Umeona? Sasa Kidunia yani kwa sababu kwamba wanaposema mwanamuziki kutoka Tanzania, wanapomuongelea nje, lazima mtaje Diamond, huwezi kuchomoa.
Kwa hiyo kidunia ni nani?